Tukakosa pa kulala, lakini fresh tukalala kwenye magari. Asubuhi tumeamka tukafika mpaka Mtwara fresh. Wasafi imefanyika. Usikumbuka kwamba mimi Mtwara ni nyumbani na represent kila mtu anataka Konde Boy, Konde Boy. Unajua zamani ikiwa msanii anatoka Mtwara, akiwa msanii akiwa anatoka Mtwara alikuwa anaonekana kama kusema kwamba anatoka Mtwara anaonekana kama ni mshamba. Baada ya mimi kuanza kujiita Konde Boy ni ndo that kila mtu akaanza. Kwa hiyo ina maana ikatengeneza mazingira watu wa Mtwara wanachukulia mimi kama ni nembo yao. Uko right. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba umefika wakati wa show. Of course Nasibu alikuwa kama mwanangu, yani sio bro, yani kama mwanangu. Yani mimi hata nikivaa nguo kali, mimi labda nimeenda ma UK mawapi, nikiona nguo kali nikija nayo. Ah, mwanangu niachie hiyo basi. Unajua zile kinyamwezi ni fresh, yani kama washikaji yani. Nadhani kila mtu alikuwa anajua hilo. Na mimi ndo nilikuwa yani kama kipindi hichi kuna neno linaitwa chawa, mimi ndo nilikuwa ni chawa mkubwa wa WCB kuliko mtu yeyote yule. Lawama zote nilikuwa napewa mimi, nilikuwa nakaa ndo mnoko yani kuliko hata yeye, kuliko hata msanii yeyote. Nadhani kila mtu analijua hilo. Kwa hiyo fika muda wa show bana tunafanyaje mwanangu, tunauaje? Kipindi hicho kwa ndo imetoka bwana. Akanambia we anza, wote utaperform afu utaingia wewe afu mimi nitapanda. Kwa hiyo imba nyimbo zote afu Kwangwaru hiyo ya mwisho. Itakapokuwa ya mwisho Kwangwaru mimi nitapanda kwenye Kwangwaru. Kabla fresh na noma. Nimepanda kwenye stage, nimeimba nyimbo zote. Shangwe ilikuwa ni kubwa sana kwa sababu mimi ni nyumbani kule. Kwa hiyo ilipofika Kwangwaru imepigwa, yeye hajapanda kwenye stage. Alafu mimi nishatengeneza attention kwamba mwanangu anapanda, bro anapanda hapa sasa hivi. Sio umeelewa? Hajatokea kwenye stage. Ile ika disappoint crowd yote. Umeona? Imefika kipande chake verse ya pili, nimeperform verse ya kwanza, imefika kipande chake verse ya pili. Yeye apande, na maana watu wote wakawa disappointed. Umeona? Sasa mimi nikawa nageuka naangalia. Kwa hiyo unavyogeuka hivi na maana crowd nzima baki imekuwaje? Umeona? Wakati nashuka, mimi nashuka, Mkubwa Fella kamgeukia hivi na anambia, Nasibu huyu mtoto atakuua. Nasikia kwa masikio yangu. Huyu alisikia pia, alikuwepo. Mchopa alikuwepo meneja wangu. Nasibu huyu mtoto atakuua. Imekuwaje? Umeona? Nauliza mzee vipi? Kimya. Akapanda peke yake. Alipopanda peke yake, kumbuka crowd nzima imekuwa disappointed. Kwa wakati ana perform watu wakawa wanaondoka. Ikaja kutafsiriwa kwamba mimi nilikuwa naambia watu kwa Kiruga kwamba akipanda msimshangilie, akipanda ondokeni. Si umeelewa? Si umeelewa? Yaani ikatafsiriwa hivyo. Tatizo likaanzia hapo. Babangu mimi ni mtu wa dini sana bro. Babangu siwezi kumbadilisha alivyo. Na mimi no matter what, mimi leo ni Harmonize, si unavaa mapileti, si macheni, babangu alivyo siwezi kumbadilisha. Babangu ana haki ya kunitembelea muda wote. Babangu alivyokuwa ananitembelea akija nyumbani, wakawa wanasema babangu amekuja kumloga Diamond. Si umeelewa? Nikasema sikiliza, kwa babangu asinitembelee. Kwa babangu mimi ni mtu wa dini, basi asije nyumbani kwangu. Hivi ina make sense kweli? Au mimi nimbadilishe kwa sababu mimi ni msanii eti nimbadilishe babangu asiwe mtu wa dini? Ina make sense? Asivae kanzu, asivae kofia. Mimi ndo nimekulia hapo, ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize leo. Si umeelewa? Unaniambia eti asije kunitembelea. Hai make sense. Kwa hiyo siku hadi siku kaja vitu tofauti tofauti vinakuja. Ikawa sasa kama natafutiwa sababu niweze kuondoka. Si umeelewa? Nilienda Nigeria nikafanya collab na Ricardo Banka, nikatoa ile nyimbo. Nilipotoa nyimbo, nikaambiwa kwamba umefanya nyimbo na Ricardo Banka tunakukata dola 5,000. Nikasema Ricardo Banka sio msanii mdogo, na mimi kufanya nyimbo na Ricardo Banka ina maana naongeza fan base. Kwa nini nikata dola 5,000? Yaani ikishasema hivyo ndio imesemwa mzee, haipingwi. Umeona? Ikaja baada ya mimi kufanya nyimbo na Burna Boy, mimi na Burna Boy tumefanya nyimbo 4. Tukazungumza na Burna Boy kipindi hicho, Burna Boy anajiandaa kutoa African Giant kabla ya Twice as Tall, anajiandaa kutoa African Giant. Baada ya kujiandaa kufanya, wakati anajiandaa kutoa African Giant, mimi nikamwambia sikiza mwanangu, tumefanya nyimbo, mimi nataka nitoe nyimbo moja, lakini nyimbo nataka Diamond aende ndani. Akaambia he's good artist but he's not my friend. So umeelewa? He's good artist but he's not my friend. Nikamwambia yes, sio rafiki yako, lakini huyu ndo amenifanya mimi nikawa Harmonize. Kwa ina maana bila huyu wewe usingenifahamu mimi. Na mimi nilijua nilifanya hivyo kwa sababu gani? Kipindi hicho watu wanaongea sana mtaani maneno kwamba Harmonize, no, Harmonize yani yuko on fire. Watu walivyoanza kuzungumza tu Harmonize yuko on fire hivi na hivi, nikasema haya maneno muda mwingine anajenga, afu ukijumlisha na situation iliyokuwepo itakuja kuwa mbaya. Umeona bwana? Mimi nikamwambia bro, jambo kwenye ngoma. Akaniambia umeongea na Burna Boy? Nikamwambia usijali, mimi nitaongea naye. Akafanya verse. Alipofanya verse nikamtumia Burna Boy, nikamwambia unaonaje? Akaniambia fresh. Umeona? Mimi nikadondoka Ghana nikashoot naye video. Ukichunguza video akainama, hamna shot yote ambayo Diamond na Burna Boy wako pamoja. Ni mimi nimeshoot Ghana na Burna Boy, nikaja hapa kushoot Tanzania na yeye. Na wakati na shoot pia kulikuwa ni ugomvi. Kuna clip ya video ambayo sikutaka kuiair, lakini leo Saa 2 usiku nitaiposti. Ushaelewa, nitaiposti. Kulikuwa na ugomvi kabisa, yani kwamba kila mtu yani ile kwamba utaona na utanielewa ninachomaanisha. Saa 2 nitaiposti. Kwa sababu gani nafanya hivyo? Sio kwa ubaya. Ninachotaka, sitaki kuendelea kupeana ubaya, kwa sababu maneno kila siku unapomwambia mtu wewe ni hivi, wewe ni hivi, wewe ni hivi, ni hivi. Unajua maneno yanaumba, unajua. Unamwambia mtu bwana wewe ni mbaya, kwa sababu mimi naamini kabisa mashabiki wengi wanao support WCB wanaona mimi kama mimi ni msaliti. Na wanaona msaliti kwa sababu gani? Sijawahi kuzungumza. Ninavyozungumza hapa sijawahi kuzungumza popote. Na nimeona nizungumze kwa sababu I have my own record label na wasanii wenzangu ambao Mwenyezi Mungu ametuinua, tunashikana mikono, kuna Ibra, kuna kina Angela and all that. Kwa hiyo nachotaka mimi kila mtu ashinde mechi zake. Wewe pambana kivyako, fanikiwa. Alichokupangia Mungu kupata utakipata tu. Ambacho Mungu hajakupangia kupata huwezi kukipata bro, hata ufanyeje. Kwa hiyo ina maana mimi siwezi kuchukia kumuona mtu fulani anafanikiwa mimi sifanikiwi, kwa sababu kila mtu ana riziki yake, maisha ni riziki. Kuna kauli moja alizungumza kwenye video yake aliyopost, alisema kwamba kuna siku moja kwa anafanya interview akasema kwamba lazima upate baraka ndio ufanikiwe. Yaani kuuliza swali moja tu, kama unasema lazima upate baraka ufanikiwe. Mimi mwaka 2017 nilikuwa WCB. RAYVANNY alichaguliwa BET, akaenda akashinda. Mimi nilikuwa kwenye ile record label. Hizo baraka zikopo wapi? Hii ni bahati yake yeye. Si umeelewa? Ilikuwa ni bahati yake yeye, jitihada zake na baraka za Mwenyezi Mungu zimfanya aende akafanya ile. Kwa hiyo usitumie mtu yani usitumie kivuli cha mtu kumwataki mtu mwingine. Hicho ndo sikitaki. Na ndio maana nikasema leo nitaweka wazi kila mtu ajue what's going on. Kwa hiyo sasa kilichoendelea ni kwamba baada ya hivyo vitu vyote vikawa vinaendelea, mimi nikawa nikaenda Ghana nikashoot video ya Burna Boy, nikarudi hapa tukashoot Kainama, ikatoka Kainama ikafanya vizuri sana. Baada ya Kainama kufanya vizuri, lakini hayo vita vilikuwa ni vingi. Yaani kwamba vitu vikuishia hapo. Unajua zile unaenda sehemu unapewa attitude hivi na hivi, unazungumza mara si wewe unamloga si bosi wako, si unataka umzidi, si hivi na hivi, vitu vingi. Lakini mimi always nilikuwa niko calm. Nikasema hapa nifanyeje? Lengo langu ni kutafuta peace. Kwa sababu mimi nilikuwa naamini kitu kimoja kwamba the more I invest in the music industry, itafika wakati record label itakuwa kubwa. Ishakuwa kubwa. Konde Gang ilikuwa ni dream yangu, lakini sikuiona Konde Gang kwenye hii miaka miwili. Nilikuwa naiona baadaye. Si umeelewa? Lakini ilikuwa tu there's no way, yani lazima mimi nitoke. Na baada ya kuona hivi vitu vyote vinaendelea, nilichofanya nikasema okay, mtu gani ambaye anaweza kukaa na bro akazungumza naye akamuelewa? Nikasema kwa wakati huo, nimesema leo nitataja kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa ni ndo ushikaji unaiva wakati tunaenda kufungua media. Nikamfuata Boss Joe Kusaga nikamwambia boss, kuna ABCZ. Mimi niko straight, ukinichukia sawa. Ninachotaka mimi tusipeane ubaya. Yaani usinifanye mimi nionekane mbaya katika jamii wakati mimi unajua kabisa sina ubaya wote. Unajua kiasi gani nimefight kutafuta peace lakini hukuitaka. Usitaki leo nikupe fadhila ambazo wewe ulizikataa mwanzo. Si umeelewa? Nikamfuata boss Kusaga nikamwambia boss, kuna hivi na hivi vinaendelea bwana kati yangu mimi na brother wangu bwana. Hivi vitu mimi havinipendezi, tunafanyaje? Akanambia akaniletea contract yako, nikamletea contract. Akanambia hii contract mbona na vitu vingi tofauti tofauti? Hii nikikutafutia mwanasheria mbona huwezi hata kulipa hizo hela? Nikamwambia sikiza, mimi sitaki unitafutie mwanasheria. Aiza mawili. Kama unaweza kuongea na bro tukayamaliza ili iweze kuwa cool, nitashukuru sana. Aidha nitafute njia ya kulipa pesa. Si umeelewa? Nachotaka mimi ni peace. Nilipe pesa ili najua nikishalipa kila kitu kitakuwa ni fresh. Akaniambia basi mimi nitakurudia. Hakunirudia. Hakunirudia. Nikasema hapa nimekosa msaada. Nikasema nikamfuata mama yake Nasibu, Mama Dangote. Nikamwambia mama, kuna vitu vinaendelea 1 2 3 4 5 6 7. Mimi sipendi hizo kinavyo. Afu ni bro, unajua sisi ni kama washikaji, tumetoka mbali sana mpaka hapa tulipo, tushasaidiana vitu vingi, tushafikia mpaka stage ya kuvaliana nguo, yani ni washikaji. Umeona? Mimi ninachofanya chochote ambacho nakifanya, najaribu kumfanya awe proud tu. Najaribu kumfanya yeye awe ni icon wa muziki Tanzania. Umeona bwana? Yaani mimi nikiwa pale mtu anaona kabisa kwamba mimi ndo nilifanya Harmonize akawa pale. Umeona bwana? Si, yani mimi naamini kila mtu ana nafasi yake kwenye muziki. Umeona? Na eti sio kwa sababu mimi nimesainiwa niache leo kukimbilia ndoto zangu. Kwa mfano, labda nikuulize swali dogo. Hamna msanii yoyote ambaye amewahi kuperform MTV EMA kutoka Africa, right? RAYVANNY ndo msanii wa kwanza, si ndio? Ina maana Maluma alivyomcheki RAYVANNY akamwambia nimependa ngoma yako, nataka tuje perform MTV. Kwa kuwa Diamond hajawahi kuperform MTV, itakiwa kataa. Sense. Ndio hicho kwa mimi nakifanya. Ina maana nilikuwa nakimbilia zangu. Elewa, kwa kukimbia ndoto zangu nikaanza kuonekana mimi mbaya, naonekana kama nataka kuovertake. Na ukichunguza kwa makini, wasanii wote wamegombana na Diamond. Walikuwa wanagombana na Diamond pale tu ambapo wanaanza kushine. Wakiwa wako chini wanakuwa ni marafiki. Mfano mdogo Shetta, Alipokuwa yuko chini alikuwa ni rafiki, Diamond anamsaidia hivi na hivi. Alipoanza kushine tu ku stand out, wale watu wake pembeni wanakuja kumwambia, umeona anakupita huyo. Ommy Dimpoz is the same. Na mimi bro, nimekwambia nitazungumza kwa sababu sitaki nionekane mbaya kwenye jamii. Nachokataa ni kutengenezewa mazingira kuonekana mimi ni mbaya kwenye jamii wakati mimi sio mtu mbaya. Ommy Dimpoz the same. Kuna kipindi Ommy Dimpoz na Diamond alikuwa hivi, ndio ugomvi wao ulianzia hapo. Si umeelewa? Na wasanii wengine kibao. Na kingine cha kuongezea, msanii yote ambaye ashawahi kushine akahit Tanzania lazima awe amegombana na Diamond. Kuanzia kina Belle 9 yote amegombana na Diamond, vita kabisa. Belle 9 akatoka kwa moto ni vita. Umeona? Si ukija sio kina nana kina Ben Pol wote, akina ALIKIBA wote, ukihiti tu ukifika lazima uwe ugomvi. Si umeelewa? Naomba endelee na topic yangu, sijafika huko bado. Kwa hiyo kilichotokea, najaribu kutafuta peace, namtafuta Mama Dangote, namuelezea. Kumbe wakati mimi namuelezea yeye mwenyewe anasema unataka kumpita mwanangu wewe.